Mimi hapa tayari nisha bolt kwa hapo namsikilizia mshikaji usepe.
Mtu mwenyewe anaonekana anakuja slow. Afu baby, mi kuna mtu ananisumbua. Yaani pale kijiweni kwenu pale kuna mkaka ananisumbua sana. Ananitongoza yani. Mimi nimwambia sikutaki, mimi niko na Shomi. Yaani mi baby kitu ambacho naogopa yani. Sitaki kutembea na mwanaume mwingine hapa mtaani.
Hivi hicho unachokiongea unakifikiria mara mbili kweli?
Ndio baby, au nimefanya kosa kumwambia? Maana mimi unajua angekuwa anaendelea kunisumbua kila siku. Kwa hiyo mimi ndo maana nimeamua tu kumcrush tu.
Hapo umezingua bwana. Sasa wewe hutaki mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Mimi mwenzio kawaida yangu na mwanamke mara hii mara moja tu. Yaani hapa yenyewe nimebolt, usafiri ukija ukiondoka namba yako nafuta.
Hivi unakisikia unachokiongea lakini?
Yaani mimi ndo nikuulize wewe yaani hicho unachokiongea unakifikiria mara mbili mbili? Mimi sina future na mwanamke yoyote, sina future na sijawahi kufikiria hicho kitu. Sawa. Yaani hapo umezingua, washikaji wataona kama mimi nawazibia riziki kwa ajili yako wewe.
Baby, hebu be serious bwana.
Yaani wewe ndio unatakiwa uwe serious, tena unielewe kwa umakini vizuri sana. Sawa. Yaani mimi na wewe tukimaliza hapa, ukijiona umeondoka na mahusiano yenyewe ndio yameishia hapa hapa.
Bas, nimekwisha.
Sawa.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Ndio huyu mshikaji. Oya. Ah, poa poa.
Mi mwema?
Oya, kashafika twende.
Mi sio mwema hata kidogo.
Kashafika twende wewe.
Huo binadamu mnaozungumzia mi